Time.
Imekuwa long time manze tukikutana.
How was your holiday?
Holiday imekuwa fit ni kung'ang'ana ng'ang'ana.
Naambiwa ulikuwa umeenda Australia.
Kabisa kabisa, but I'm finally back.
Lakini you're finally back in Kenya after mambo ya World Cup.
Eh.
Sasa hata mimi nimekuja na tumekuja wakati mzuri, ni wakati ya World Cup.
Mm. Kabisa.
Na kama World Cup, hata kama Kenya hatuko ndani, tuko ndani.
Mm.
Si tunajua kuna Wakenya wako Amerika, kuna Wakenya wako Mexico na kuna Wakenya wako Canada kama miguu na miguu.
Mm. Mm. Sasa ni hapo kwa World Cup una support timu gani?
Unajua sasa kwa World Cup hapo mimi naona mimi sikuangi footballer.
Mm.
Sasa sijui nitakwambia ni timu gani na support, lakini nikiona mimi kulingana na vile na support, nita support Canada.
Bado decide. Mm. Yes, Canada.
Unajua kwa nini?
Mm.
Unajua Canada ni country yenye kusema ukweli, hiyo si ndio North America tu.
Mm.
Hakuna country nyingine North America, ni Canada na pengine Iceland ama ni I think so, but sasa Canada ni wapoa juu wako na miguu na miguu na wetu, so ndai support.
Eh. Eh.
Juu iko na blacks wengi.
Oh. Oh.
Mimi na support Canada. Na ikianguka niko na USA.
Oh. Mm. Hata mimi niko Portugal.
Eh? Eh.
Kesi Portugal ikianguka niko Brazil hivyo.
Mbona tu umeamua Portugal na Brazil?
Mm.
Mbona umeamua Portugal na Brazil?
Hiyo tu ninapenda tu hiyo timu tangu zamani.
Ni tangu kitambo.
Mm.
Ah, sasa iko sawa. Sasa sisi tumekam na kama mafans wetu mazee, despite tunafanya ma podcast, pia sisi tunapenda futa.
Mm. Kabisa. Eh.
Si tumwambie tuko World Cup.
Eh.
Tuko wote World Cup. Mi kama team Canada, team USA, alongside hapa Spana J atawaambia yeye ni team Brazil na team Portugal.
Eh. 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 Either one, niko one, yani niko either. In case Portugal ikitolewa niko nyuma Brazil.
Sasa
In case Brazil ikitolewa niko die hard wa Portugal.
Wewe ndio Portugal.
Kabisa kabisa.
Kumaanisha unapenda Roro. Kumaanisha Roro ni goat.
Eh.
Ah, iko tu sawa. So Spana, hii long time mazee, kuna kitu yani ilikuwa inanisumbua.
Kabisa kabisa. Mm. Mm. Eh.
Na hii content imenisumbua.
Mm.
Mazee, mi kuna kitu nataka ni air out.
Eh.
Na hii kitu nataka niiseme, nitaisema waziwazi.
Mm.
Unachekiaje bro?
Eh.
Kuna watu wanajifanyanga wazuri.
Eh.
Si mbaya kuwa mzuri, lakini ni mbaya kujifanya mzuri.
Mm. Mzuri.
Afadhali tu ukuwe na black heart.
Eh.
Hiyo inajulikana kama ile roho ya Herode.
Eh.
Inajulikana. Kuliko wewe kujifanya ati wewe ni mzuri sana.
Mm.
Wewe ni mzuri sana.
Mzuri ya mtu anajifanya mzuri aje?
Sasa imagine, sasa nikupee hii riba.
Eh.
Nimekuwa kama shughuli mahali, si ndio?
Mm.
After nimefanya hiyo shughuli kama kwa tuseme kwa muda kama ya 2 years.
Mm. Eh.
Shughuli ya wenyewe ika improve. Si umeelewa?
Mm. Eh.
Ilikuwa kama tuseme tu kama ni business.
Eh.
Nimekuja kama manager, nika manage biashara ya wenyewe, biashara ikajipa.
Eh. Biashara ikajipa. Eh.
Sasa venye biashara ilijipa na bosi out of nowhere akasikiza rumors.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Mazee hawa sio kuspread rumors, nyinyi mahaters.
Mm.
Mshindwe kwa jina la Yesu, nyinyi mahaters nyinyi.
Eh.
Mshindwe sana.
Mm.
Sasa wakaenda kwa bosi wangu, wakaspread rumors.
Mm. Rumors.
Wakaambia bosi bana, unajua MC Rock, MC Rock siku hizi advertise hata biashara yako.
Ah. Biashara yako.
Lakini mimi nikaambia bosi, wewe ukiangalia content zangu zote zenye zimeflow tu kuhusu business ya.
Mm. Mm. Mm.
So kuna kitu mimi nataka nikanye hao marumor spreaders.
Eh. Ah.
Ukitaka job kwa kampuni for example, si lazima unichomee.
Mm.
Hii saizi Spana J TV, it's a company venye tunaongea na ndio imeanza kugrow.
Mm. Mm. Yeah.
Unaelewa?
Eh.
Ndio kampuni imeanza kugrow.
Kugrow.
Sasa mtu ametokea from nowhere.
Mm.
Amekuja tu hapa on our way, anatuambia story zake, si ndio?
Ah. Ah. Ah.
Huyu bosi wangu alikuwa amenitrust mbaya sana.
Ah.
Na kwa hiyo 2 years tumefanyanga na yeye kazi, bosi akaniambia sina kakitu.
Mm.
Bosi, ndio hii dogi nilinunua.
Mm.
Kwa kazi yako yenye ulinilipa kwanza kwa 2 years, ni hii dogi yenye unaiona hapa.
Mm. Eh.
Hii hata pesa yako ni kidogo.
Eh.
Sasa huyu bosi wangu nataka tu nimtoe makosa.
Mm.
Na makosa yaenda kutoa bosi ni hii moja.
Eh.
Mnajifanyanga wazuri sana wakati mtu ako na nyinyi.
Eh. Mm.
Na tena mnajifanyanga wazuri sana wakati mtu amewatema.
Mm. Mm.
Sasa mimi for example naongelea story yenye ilinihappen recently, lakini ni 2023.
Mm. Ah.
Huyo jamaa alikuwa amenipea job.
Mm.
After kwa hiyo kazi, after amenisack out, sasa hiyo 2023 ameshanifuta kazi, sina job.
Ah. Ah.
Tukakutana naye kwa street tu.
Mm.
Na hiyo street tukikutana naye kwa street actually, tulikuwa tumeenda story different sana mzee.
Mm. Oh.
Si tumeenda kumourn.
Mm.
Bosi akaleta story ya kazi kwa mazishi.
Kwa mazishi.
Wewe unaweza mjibu aje?
Eh, ni mbaya manze.
Eh?
Ni kunguri hapa private.
Unajua sasa huyo bana ako nitafutia kwa privacy, akutafuta privacy, alinikuta tu wazi wazi.
Kuchapie. Anakuambia tu kama roho anasikia hapa hivi ishe.
Bana, na watu tuna mourn, si tumekuja kumourn. Sasa ni unajua kumourn kwa Jaluo wanalianga.
Eh.
Nasikia wanapigana ndugu hadi wana roll kwa grao.
Mm.
Waluhya wanalianga tu pia officially.
Mm.
Wakikuyu pia wanalia. Hakuna Mkenya ali.
Mm.
Lakini sasa huyu jamaa Yeye ananipata kwa mazishi.
Mm. Mm.
Unajua kuna different way of ya kumourn.
Mm.
Kuna watu wana mourn tuseme na alcohol.
Mm. Mm.
Si ni ukweli? Kuna watu wana mourn tuseme na cigarette.
Mm. Ah.
Kuna watu wana mourn na mchele.
Mm. Ah.
Mama hata anapiga tunduru, wai wai. Akiona tu sufuria ya mchele anaanguka chini.
Bwana, before kwanza niishie story yako. Unajua nimesikia kwa Kikuyu, hao Wakalenjin na Wakamba, nasikia ati wanasema Waluhya wanapenda mtu akikufa juu. Wanasema ati mbona kwa Waluhya mtu akikufa wanaweka mitambo usiku, watu wanadansi mabongo, mareggae, mango ma hip hop, watu wanadansi kwa mbona wanaomboleza mtu akidansi wanafurahi, ni kama watu wanafurahia tu.
Sasa
Juu ukienda Kalenjin hiyo kitu hakuna, ukienda kwa Kikuyu hiyo kitu hakuna.
Haya hakuna.
Ati mbona kwa Waluhya peke yake ndio mtu akikufa wanaweka ngoma watu wanadansi.
Ndio maana tunaitwa Western Bantus. Unajua kwa nini sisi Western Bantus tunapenda ngoma?
Mm. Mm.
Wacha tuwakosoe nyinyi Eastern Bantus, Central Bantus na Nilotes.
Mm. Mm. Eh.
Na pengine hata Makushites huko.
Eh.
Tunawakosoa sisi kama Western Bantus.
Mm.
Sisi we are from the Western.
Mm.
Tuna celebrate.
Eh.
Huenda huyo mufu alikuwa anapenda hip hop.
Mm. Mm.
Yeah, akiwa live alikuwa anapenda hip hop. Unajua Mluhya na maisha yake ya tao na maisha ya ushago haifananangi.
Eh. Eh.
Na ukitaka kujua haifanani, hebu tuangalie sisi.
Eh.
Keep watching SpannerJay TV.
Kabisa.
Keep commenting, like, share na ufollow.
Mm.
Utuangalie vizuri, utanote there is something different sana kati ya Western Bantus, Eastern Bantus na Central Bantus na Coastal Bantus.
Ah. Mm. Eh.
Umeget?
Eh.
Unacheki huyu Western Bantu anamourn huyo mtu kwa sababu gani? Anaenjoy hata akimwekea hiyo debe, hiyo doba kwa matanga, hiyo madisco matanga.
Mm. Mm.
They are just mourning. It's a way of mourning.
Mm.
Ndio the same way hata Spano umeileta poa.
Eh.
Bosi wangu ni Mkikuyu.
Mm.
Alinikuta mazee hiyo 2023.
Mm.
Tuko tuna mourn, sisi tuna mourn.
Mm.
Akaniambia eti Enoch, you have not changed.
Mm.
Bosi, si nimekuonesha dogi.
Mm.
Dogi nimebuy ni German Shepherd.
Eh.
Ni pesa yako tu ulikuwa unanilipa kidogo kidogo na nimebuy dogi.
Eh. Eh.
Hata dogi yangu ikikufa nitaimourn.
Eh, hivyo.
Nitaimourn.
Eh, unamwona?
Na tukimourn we are just celebrating.
Mm.
Hatumourn kwa ubaya, we are just celebrating the life of the past.
Mm. Eh. Mm.
Na hiyo tunasahaungu mara moja, ndio maana unaonanga matanga ya Waluhya inakuanga tu siku 3.
Mm.
After siku 3 imeisha hivyo.
Mm. Mm. Imeisha.
Lakini hao wengine wenye wanakuja ati wa mourn wanakaanga 1 month.
Mm. Eh, kabisa kabisa.
Si ni ukweli?
Eh.
Sasa kuna the first thing ilikuwa nataka ni warn.
Mm.
Mazee, ukikuwa a good person with a good heart, msikuwe na black heart mazee.
Mm.
Kenya pe tumefika, wacha tujaliane.
Eh.
Wewe ni jali, mimi nikujali bro.
Mm. Mm.
Usikuwe na black heart ati unakuja unaanza kuniambia mimi nimekuja kumourn. The way of mourning bana, you must just appreciate.
Mm.
Kuna watu wana mourn kwa kulia na kuna watu wana mourn kwa kukula.
Mm. Eh. Eh.
Na cha kukula ni cha kukula tu.
Kabisa.
Iwe ni mbaya iwe ni mzuri. Usiseme mtu ati yako addict.
Kabisa kabisa.
Yeye amekuja kumourn, maybe machozi yake yanaenda ndani.
Mm. Mm.
Sasa anachana.
Eh.
Anachukua hiyo jaba yake sijui mamera, anachana nayo, macho inatoka kama ya kulukulu, kumbe ana mourn.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Wewe unakuja kujifanya mzuri, unakuja kunipea lecture.
Mm.
Unanipeaje lecture kwa wakati ya matanga? Lecture haifai bwana. Wakati ya matanga wacha tumourn.
Mm.
Tafadhali bosses, wakati ya matanga wacha tumourn.
Kabisa kabisa. Ah.
Wakati ya furaha wacha tusherekee.
Ah.
Alafu wakati ya kazi si wacha tupige kazi, au sio?
Mm. Mm. Yeah.
Sasa imekuwa the first chapter. Tunataka tufungue content yetu na leo tuko na vitu mingi za kuongelea sana.
Ah. Kwanza mimi nilikuwa nataka mimi kwanza nilikuwa nasema hivi.
Niambie.
Hivi si unaona? Mimi nimelearn kitu moja.
Niambie.
Most of the people nowadays hawasomi Biblia. That's why kuna mtu alisema kwa mfano saa hii Yesu akuje na aseme the only entry ya kwenda mbinguni ni kusema verse moja ya Biblia. Usiona watu wengi wataenda mbinguni.
Walai billahi umesema ukweli.
Eh.
Na unajua hapo nakusupport hivi.
Eh.
Hata God mwenyewe ukienda kufungua, I think leo sijui ni roho imetushika, mtuelewe.
Mm. Eh.
Ukienda kufungua Psalms 40.
Mm. Mm.
Je, Psalms, I think Psalms 40, Psalm 40 around kuna verse hapo, sijui kama ni verse 6 ama 7 ama 8.
Mm. Mm.
Kuna mahali God amesema I am the word.
Mm.
Ni kama in the beginning, John, sijui ni John 1:1.
Eh, John 1:1.
In the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God.
Eh. Eh. Eh.
Sasa umeona huyu ni verse.
Mm.
Na ni ukweli mazee, wewe ukiwa Mkristo kamili, mazee ni vizuri kustick by the word.
Mm. Kabisa.
Usistick by the preachings.
Mm.
Preachings ni maneno tu ya watu, lakini the word ndio maneno ya Mungu.
Mm. The word is very important.
Yeah, the word is very important mzee.
Kabisa kabisa.
Ama utasema juu sometimes sasa wewe niambie, sasa wewe ni pastor.
Eh. Mm. Mm.
Eh?
Yeah.
Hauja succeed in life.
Maybe unangoja kusucceed. Na kuna mshirika anataka kukuomosha, na maybe mshirika ndo Yesu. Yeye akupe tu challenge. Wewe niombee kesho asubuhi nikuwe na pesa. Kama pastor unaweza omba?
Hapo ni ngori jo.
Kwa nini unasema ni ngori?
Ati pastor hizi kuambia uwe na pesa wa.
Pastor anaombanga vitu tofauti, si ndio? Ni mbona asituombe tukuwe na pesa? Kwa sababu tuko na Mungu already.
Acha nikuulize wewe, kama ujitumi, ufanyi chochote, hujapanda mahindi, uko tu pale pale, au kama si utuambie upate pesa ni wewe mwenyewe ujitumi. Mungu anasaidia watu ambao wanajisaidia.
Sasa hiyo ndio tunajaribu kusema nyinyi ma followers, kuna faith without
Hata pesa hizi kuambia mwenyewe upate pesa, wewe mwenyewe ukajitafutia pesa mwenyewe, utaomba Mungu mwenyewe akusaidie.
Alafu ukishapata udono unapelekea pastor iombe.
Na kujituma kwako. Aiombe.
So ilikuwa tuseme hivi, faith wanasema hiyo ni work without faith na bado ni work without grace. Ukifanya kazi bila grace na bila faith, mazee hautapata hata bob. Ni venye tu amekwambia we hata kwa shamba hata hujalima na uko mashambani, uko town hata biashara ufanyi, hujaandikwa, haina shida, haufanyi hata biashara yote, hata kuokota uchafu bana ni biashara tao, au ufanyi. Wewe umekaa tu kwa keja ati nangojea Sunday ikifika ndaruka kwa ile hiyo sitam niombewe, ama sijui ndaruka PAG niombewe, ama niende KAG niombewe. Wewe utawekewa mkono ukifikiria unaweza wekewa mkono na ukose kusucceed. Sasa tafadhali mjitume kama nyinyi wa Kristo, jitume kwa sana.
Alafu tena mimi nimekaa hivi chini, unajua nimeona watu wengi kwa relationship wazi work, watu wanakosana, mabibi wanapigana, watu wanakatana mashoka, watu wanauana.
Reason?
Because watu wana date, watu wana make wrong decision sababu ya kudate. Unacheki? Ana watu kwa relationship. Wewe kwa mfano, wewe ama tu for example Sasa unaona uko na Uko na pesa.
Nitumie tu mimi. Pesa. Sio useme niko na pesa watanifuata pesa.
Alafu kuna msichana ana pesa. Sasa msichana anakuja sababu yako because of money, unaona? Yeye hajakupenda.
Yeye amependa tu kichele.
Kichele. Sasa time kichele inaisha ndio mnasikia ni kama alikuwa anakupika chakula mzuri, akupiki, kama mapenzi akuonyesha mapenzi mzuri.
Anaanza tu kusuasua tu, ni kufurafura tu.
Anaanza kusuasua.
Ati umetoka job unapata anachemsha maji moto, at the same time anaosha visu hapo. Na wimbo anaimba unajua ni gani?
Tena namba 2 tena. Wewe umeenda kwa mfano Kanairo, pata na mrembo Kanairo. Wewe demu hujui kwao ni wapi.
Shika mic, shika mic, shika mic.
Iko tu sawa, sababu hujui kwao ni wapi.
Kabisa.
Sasa unampata tu unaishi naye kwa nyumba, hujui tabia za kwao zilikuwa aje. The first time anakuonyesha true love hivi kama anasoma saikolojia yako.
Ndio hiyo.
Tena anasoma tu vizuri hivi. Unachange mara moja. Au unapata maybe ashasoma M-Pesa pin yako, amesoma account, anajua
Anajua password ya kila kitu, si ndio?
Hapo kuna vile anakumaliza.
Pole pole kisiasa.
Wewe unakufa, anabaki na mali because Because you umeingia kwa relationship without knowing the person.
Alipenda pesa.
Sasa ni very important kujua.
Unajua sasa unacheki nini spana? Hii unaongelea issue, unakaa ni kama unajua sometimes tuna making some decision. Magaldem, msitukasirikie. Huwa tuna make decision. Unaweza kuwa ni mrembo kabisa, enyewe uko na kila kitu, uko 100%, lakini una lack only, uko 99 actually percent, una lack 1%. Na hiyo 1% mimi ndio nakuongezea ndio uijae ifike 100.
Kabisa.
Sasa unapata huyu demu amekuja na 99% yake. Yenyewe ni mrembo. Ni wewe ni mrembo, una sura, uko na figa. Hata wewe ni wa class. Actually uko na class. Lakini imagine una akili. Unajua akili ni gani? Akili ni rahisi. Before unijue, tulipendana the first sight. Uliniona nikakuona, ukanipenda nikakupenda.
Kabisa.
Ni macho. Nikakukaribisha ndani. Wewe kufika ndani ukanichimba ukagundua jamaa, mazee, hiyo wallpaper yetu tunaona hapa nyuma. Sio kuna wallpaper? Hiyo ina shine. Wewe useme msee nyumba yake bana amejaza tu wallpaper. So mimi napenda tu hiyo hata huwezi jua ukuta yake iko na rangi gani. Lakini hiyo ni wallpaper. Wewe ukapenda hiyo wallpaper, hiyo display. Sasa wakati hiyo display imepata jeruhi, maybe tuseme imescratchiwa, unaanza kuchukia hiyo display. Now at the very first time tulipatana tu, ukanipenda na macho, nikakupenda na macho. Ndio baadaye nikakuja nikadecide na moyo ya kwamba wewe ni wangu. Maybe ukanizalia katoi kamoja. Sasa katoka moja kanakupea kiburi ya nini wewe? Wewe acha kiburi bana, kwetu tuko wengi, kwetu tuko 9. Sasa kiburi ya moja utaenda tu, lakini warning kwa madem before tujuane. Hata wewe pia ndio piga magoti uulize God, kwa nini umenipea huyu jamaa? Sio kublame tu Enda tafuta pesa, wanaume wenzako wanatafuta pesa.
Unacheki? Every lady, yani unajua yani kila demu anaaminingi.
Na ati mwanaume tu ni pesa.
Yeye anapata mwanaume mwenye ni tajiri. Yani hakuna demu anatakanga ule kwa mtu mwenye hajiwezi. Kila msichana aim yake ni
Si mkuje mtuunde. Aim yake ni kubwa.
Aim yake ni kubwa. Alafu kuna story inasemekana hivi. As a man, usifanya mistake kama hiyo, usifanya mistake uwewe bibi mwenye ako na job kubwa kukuliko.
Hebu niambie reason. Unajua mimi nilikuwa nataka ya hostess.
Because sasa wewe pengine si wewe una kazi, bibi yako ako na kazi.
Bibi yako ako na job, si ndio?
Unajua wewe unataka kuchange. Wewe ndio kuachia watoto. Wewe ndio unafua manguo, unaona?
Bana mimi nakuwa bibi.
Because hauna pesa. Jua ukimwambia kitu atakwambia mimi ndo nakupea pesa. Mimi nakupea kila kitu. Sasa itabidi utii. Sasa as a man, make sure unakuwa wife yako, na kama unajua yako, uko msichana na ako juu yako, achana naye.
Ukioa. Wife ako na pesa. Na sasa kama unampenda na anakupenda.
Msichana bana, yeye kama ako na pesa, atakutumia vibaya.
Mimi naweza advise hivi maboys. Ndio lazima tukue na hiyo pesa ndio tuoe. Ama at times hata pia si lazima tukue na pesa. Tunaweza kuwa tuna qualities ndio tuoe, si ndio spana? So ni hivi, usigwae. Hii tuwape free advice kwa sababu wanasemanga poor can marry, rich can marry a poor. Lakini poor cannot marry rich. Alafu rich na rich wana marry. Poor na poor pia wana Lakini no day.
Wana marry.
Okay, now the world has changed. Kawaida sasa hii imechange. Poor, rich, they just marry. Sasa wewe jamaa, kama mama wako anakushinda na do ama jamaa wako anakushinda na do, wewe usitumie pesa zake vibaya. Akikupea pocket money kama amekupea thao per day, my friend, save shilingi 800. Kwa wiki mzima ama kwa mwezi mzima ama kwa mwaka mzima, wewe ukicalculate utaambia ni pesa ngapi. Hiyo pesa sanya, nunua kitu kama kashamba mahali, nunua kaplot mahali, fanya project mahali, ili mwaka kesho ikifika ukiwa in a good relationship na huyo mtu yako mwenye anakushinda kwa pesa, mwaka kesho utakuwa na provide kidogo, atasema imeenda mahali, lakini akikuwa anakuachia the responsibilities of a lady like wash the dishes, check after the babies, maybe nipeleke sokoni, rudi kwa nyumba, we ni daddy sita, we ni nani?
Na provide.
Sasa sijui mwanaume ataitwa nani.
Alafu Alafu pia nilikuwa nauliza between a poor man and a rich man, mgani ana cheat kwa relationship?
Juu nani ni kwa dem. Sasa wenye wana cheat sana ni poor men.
Ah, poor man.
Mimi sioni kama rich man anaweza cheat.
Acha nikuulize.
Sasa usipane una cheat.
Ah, acha nikuulize ni hivi. Unasema a poor man But a rich man hawezi cheat.
Ana cheat sana. Rich man asija cheat.
What if, let's do an example. You are a poor man.
Yes.
Si ndio? And you find a lady. A lady mwenye anataka makucha, anataka ile nywele ile ya Ya farasi, anataka gladi, utatoa pia pesa.
Ya farasi. Sasa ndio unapata poor man atacheat, itamaanisha ataenda mpaka to an extent of stealing to please the rich.
But if a rich man I find that girl, the rich man will provide
everything. Sasa no, that's not cheating.
Meaning, si ya kwa nimenihoja hilo, nimesema a poor man ako na bibi yake na rich man mgani anaweza kan mule mwenye cheat nje, nimesema ni nani?
The poor man. Kwa sababu the rich No,
Even a rich man can cheat. Akona pesa. A poor man ni ngumu.
Unajua the rich person kwa sababu gani hawezi cheat? Tayari ako contented na yenye ako nayo. Lakini a poor man ana cheat kwa sababu anataka kufika hiyo level. That's why unapata hizi relationships za poor poor zinaishanga tu. So chukua example for na sisi tu hatujadharau mtu. Wewe unaishi kwa rentals. Mwenzako anaishi kwa rentals. Sasa mkipatana wawili, nani atatoa mwingine kwa shida? Ule, to be honest before God. Si afadhali utafute mwenye ako na kashamba kidogo, alafu wewe rentals, atakutoa kwa hiyo rent akupeleke kwa hiyo Na sasa unapata wa kashamba is a rich already.
Kashamba.
Hata kudanganya, lakini the poor itabidi tu akudanganye kila siku kila siku for the purpose of feel, at least to feel tu wenyewe I have a person. Rich people, they don't cheat. They are very honest. Atakwambia nimepata msaidizi. Utakubaliana mkuu wawili na wewe ndio udecide, lakini a poor guy bwana, si hata uangalie bwana, watu wamekufa kwa Airbnb. Ni rich people. Wewe umesikia mtu wa sonko fulani amekufia kwa Airbnb? Tumekuwa wote university. Umeisikia?
Sasa mimi ni maskini wanakufia huko.
Si wanakufia kwa sababu ya tamaa. Anatamani tu lifestyle ya tajiri. Ati anataka kudetiwa na huyo kijana. Bwana, ndio kijana afika hapo ako dead, ame struggle. So tafadhali kenye nataka kuambia, accept it.
Sasa nikuulize.
Niulize.
Kuna hiyo ilikuwa WhatsApp WhatsApp GB, kuna WhatsApp GB, kuna WhatsApp FM, kuna business Normal.
Business ama GB, FM, na kuna business na normal.
Sasa wewe kuna vile tangu WhatsApp business na FM itolewe, kuna kitu unaona imekuwa affect ama unaona iko tu sawa?
Mazee, nimekuwa affected sana.
Umekuwa affected aje?
Mimi bana nilikuwa napenda WhatsApp business. You know why?
WhatsApp business iko, WhatsApp GB ndio ilitoka na FM.
Nilikuwa napenda WhatsApp business na hiyo FM. Na GB ilikuja kidogo pale ya status. Lakini hiyo FM kuenda ilibeba vitu zangu almost zote. FM ilikuwa na secrets. Na hiyo secret ndio kitu ya maana. Sasa hiyo secret si ati tulikuwa tuna cheat, tu cheat.
Right. No.
Mimi sikuwa nataka chat yangu ya MC Rock na ya Spanner J, conversation yetu ya inbox, ati kama mama kwangu haone. Kwa sababu anaweza sema imagine bana tuko nayo kwa nyumba, alafu kumbe tukitoka hapa jioni, asubuhi unani discuss, najikuta tu kwa media naongelewa story yetu kwa tunaongea off air.
But unaona Hiyo FM, GB.
FM ilikuwa inasaidia. Wewe kwa nini ngoja before kwanza unijibu. Wewe mbona umekuja tu kuuliza WhatsApp GB, WhatsApp FM na normal WhatsApp na ya business?
Mimi kama mimi naona WhatsApp business ni kama watu ni kama WhatsApp inaruhusiwa, ni ile WhatsApp business na Kama watu wakuja na hii WhatsApp.
Wewe ilikuwa affect wapi? Na normal.
So WhatsApp ya kwanza ilikuwa hii business na hii normal. Sasa watu waleta WhatsApp GB Hao watoto walihama wakaenda kwa hii.
na FM.
Sasa WhatsApp yenye inatakana itumike Kenya. Kenya. Unajua WhatsApp business, hiyo WhatsApp GB si ya Kenya, ni ya wazungu. Na mimi nilikuwa napenda WhatsApp GB na business ni kwa na FM.
FM.
WhatsApp, hiyo WhatsApp GB kan message za group
Ziko different sana.
Alafu mtu ako online Unajua inakuonyesha mavitu za green.
hawezi jua. Green.
Inakuwa, lakini WhatsApp nyingine business huwezi jua mtu kama ako online. Alafu number 2, unaamua kwa sababu hapo juu hapo mwisho kuna place yenye kuna hide conversation yako
na mtu mwingine kwa WhatsApp business. Hata kwa GB, una hide hapo juu, hakuna mtu anajua nini inaendelea.
WhatsApp GB na FM
Itakuwa ina pop tu.
Kwa setting tena unaona mimi hata mimi nilikuwa na hiding message hapo. Hata hapo yani siri na hapo hata hapo ni cheating.
Haikukua.
Cheating ilikuwa niwezi kushika, lakini sasa unashikwa. Alafu namba 2 hata msana pia demo za kama demo agundua
uko na WhatsApp normal,
unaweza ukatapu hapo. Mimi kuna vile kwa setting na look. Hata msana akitapu hapa ileti kitu. Na Lani.
Haionyeshi. Haionyeshi. Sasa unamaanisha tuambie watu ya Meta. Sisi kama SpannerJay TV, mtuunganishie, mturudishie WhatsApp GB Na WhatsApp FM.
Tunataka WhatsApp GB irudi. na WhatsApp FM. WhatsApp zirudi tafadhali, mbona
Mturudishie ni watu ya Meta. Alafu combine.
Meta. We want
Mtu combine something kama vile tu mlicombine WhatsApp na Google. Tafadhali mtu combine WhatsApp, Google, YouTube, Instagram na Facebook na TikTok pamoja.
WhatsApp,
Yaani account kama ni ya Facebook inasoma mpaka kwa YouTube.
Kama vile ni inasoma kama vile Instagram na Facebook kwa pamoja.
Hivyo tumwachie, tuunganishie watu ya Meta.
WhatsApp GB ni moja bana. Ilikuwa maana imagine wewe kama hutaki kuona status ya mtu unaweza ukaset kwa una view lakini anaona.
Yeah,
Sasa kama mtu amekutarget, amepost meme fulani ili Amekutarget tu view ili kuattack, una view chini ya waba.
Ati amekutarget.
Na shangu mtu wa view status kumbe uliview ukaona ba.
Alafu tena unajua WhatsApp GB ilikuwa inatusaidianga aje? Ilikuwa sasa unasema chini ya maji, kuview chini ya maji. Unakuja unapata msee ameweka meme yenyewe ni ngori.
Sasa
Sasa ukifikiria ni yeye ameweka kama number 1, wewe ulishailola chini ya wewe umeirepost. Kabla ya ugundue, mazee ishaenda viral. Sasa ndio tunapenda vitu kama hiyo. So nyinyi tunawaambia mafans mazee, kama mnatupenda, jina zetu ni rahisi. MC Rock, MC Spanner J.
Yeah, bana.
Mazee kwa comment hapo na kwa share na kwa likes. Si mtufanyie ile kitu.
Tunataka
Mazee like, comment, share, anything. Kama mnapenda hiyo, mnataka hiyo mambo na WhatsApp, wacha ikam. Tutawasaidia. Kama mnapenda mambo na YouTube, lakini tungewapenda mazee mkiwa free, ingia tu pale YouTube, watch video yetu 1 2 3, bambika mazee. It's SpannerJay TV mazee, na tuko live na tunaambia hii ndio April edition. Tunakam nao tu ku mash up April things mazee. Unajua April vitu mob zimetendeka Spanner. Vitu mob zimetendeka kwa hii world.
Kabisa.
Na kitu yenye tu inatusumbua sana ni level ya poverty. Kwa eradicate umaskini, kutoa umaskini, hatuhitaji wanasiasa. Hatuhitaji hata wanasiasa kabisa. Hatuhitaji politics. Kwa eradicate umaskini. Kutoa umaskini tunahitaji vitu tu rahisi. Number 1 ni God.
God.
Ndiye atakusaidia. Number 2 ni connection. Number 3 ni network. Sasa wewe For example, umenipata pale online. Umeona picha ya Spana J imekubamba, amevaa college jacket moja safi.
Kabisa kabisa.
Wewe badala ucomment useme, "Eh mazee, hiyo look ni nice. Can I get one like that?" Ama ulitoa wapi hiyo? Wewe unaamuka unatusi mtu, unasema ati nguo yako hii ni Kenya uniform. Kama ni Kenya uniform, wewe ni Mkenya. Si hata pia uvae tufanane.
Hata kwa Mkenya
Wewe vaa pia tufanane uniform.
Ni hivyo kabisa.
Kenya. Mbona useme tu ni mzuri? Kitu mzuri pia nafaa mupeane sifa. Msikashifu kitu mzuri, peaneni tu sifa. Na sisi tutafurahia. Alafu Spana, mazee kuna vitu inatusumbua. Na mimi kitu inanisumbua is this bad behavior yenye nitaiongelea. Hiyo imekuwa in between April na May. Tuko June, tunajua ni mwezi wa sita kwa kalenda ya Kenya, ndio tumeanza mwaka ya 2026 2027. Lakini kwa kalenda yetu hiyo mwezi wa tano na sita, nataka kuona ma teenagers. Maze, we were youth, hata sisi tulikuwa youth. Tulisoma shule. Tulisoma primary. Kwanza sisi tulisoma 844, to be honest. Yeah, to be honest tulisoma 844. Tulianzia wale wa chini nursery, mababy class huko, class 1 mpaka 8, form 1 mpaka form 4, first year mpaka fourth year. Inshallah. Nyinyi watoto wenye muko high school, mnajiita sijui Gen Alpha. Nyinyi ndio mnajiita ma Gen Alpha, hata si ma Gen Z. Gen Z sisi tuko Tunajua what is being a Gen Z.
Gen Alpha. Tuko.
Nyinyi ma Gen Alpha, mazee, tafadhali, kama masomo imekushinda, mkuwe ma content creator kwa shule. Msichome shule.
Msichome shule.
Mazee, msichome shule. Hiyo shule, kumbuka babu yako alisomea huko. Babu yako ndo alilay hiyo foundation. Sasa ukichoma foundation ya babu yako, wewe ni mjukuu, wengine ni vitukuu hii Kenya. Msifanye hiyo tabia tafadhali.
Why do you think sahi wanafunzi wanachoma shule sana? Mimi nasema nitakuwa ni nini sana sana? Kulingana na
First thing, mimi naweza sema ni influence, the western influence. Mazee, hatujafika hiyo level ya USA, despite tuko kwa CBE. Hatujafika level ya USA, hatujafika level ya first world, first world, hatujafika hiyo level. Sasa muache hiyo influence, muache pressure mazee. Watu majuu wana tackle issues rahisi. Ikiwa principal ndio mbaya, mnaita BOG, mnaita meeting, mnakaa chini, mna discuss, mnaambia principal, hata baba yetu ni mkali, lakini hakuangi hivi. Mkiwa na issues, burning issues kama half term, mmesota, mnataka mafunky, mnataka hizo ma outings, mazee, ku air out your issues si kuchoma shule ama mattress. Hiyo unaharibu pesa yako, unaharibu shule yako, unaharibu time yako. Wewe kaa chini, ita principal, muongee na principal, ita BOG, iteni wazazi kwa shule, negotiate with them, watawapea kitu. If diplomacy fails, don't use force. Force cannot work. Hivyo ndo mimi naweza sema. Wewe side yako naweza ambia jamaa teenager?
I think as for now, mimi naona sahi ma teenager kitu inafanya wachome shule. So you know sasa tuna live kwa the world yenye hata mtoto akianza yaani mtoto ndiye ako 2 years hivi
Tu anajua kuongea.
Anajua mambo mingi. Sasa unaona hawa watoto, unajua watoto wa sasa sio kama hiyo si Gen Z group.
Kabisa.
Unaona sasa hii wako na ile machungu, wako na ile hasira.
Si enzi zetu, si
Na hawa wenye wako sasa hii wakiamua kitu ni hivyo.
Anakuwa na machungu na mtoto mdogo tu.
Wakiamua kitu, wakiamua kitu ni hivyo.
Ndio hiyo.
Sasa for example, huko kwa shule, hao wanafunzi waambie principal, leo kama ni Wednesday nataka tukuwe tunakula Wednesday nyama.
Nyama.
Alafu kila siku nataka escort kwa shule kila siku.
Bana.
Principal waambie nyinyi mnajinunulia wenyewe.
Ndio ni sawa.
Hao watasema juu amekataa, acha tufanye kitu. Mimi naona kitu hili, mimi naona ili mambo na shule isiaichomwa.
Kwa balance.
Mimi naona wanafunzi wakirudi shule ni hivi. Principal aite wanafunzi wote. Akae nao waongeleshe. Hata mawalimu waambie issue gani mko nayo. Wanafunzi watoe issue yote na waambie kwanza sasa mko na issue yoyote, mnaweka hapo kwa hii box, kuna box line inakuanga hapo kwa shule.
Suggestion box.
Mnaweka suggestion box. Na suggestion box kiishi mmeweka hapo, nitakuwa na follow on time.
Inasomwa accordingly.
On time. Yeah, kama wanafunzi tunataka kitu fulani, tunataka entertainment.
Hakuna
Unajua mimi nakifanya tena wanafunzi maybe wanafunzi wanyimwe entertainment. Imagine wanafunzi wamesoma Monday, Friday, Saturday, pengine wanafunzi wanakaziwa entertainment. So unapo na macho.
Okay, those are just some of the burning issues. Pia the same thing unasema inaweza kuwa amekaa kwa class from 8, from not even 8, from 5 Ame break tu kidogo hiyo 6, ameenda breakfast, amerudi ameingia class, tuseme from 8 mpaka saa 10:30. Alafu wewe mwalimu, badala uachilie mtoto au watoto maybe hiyo stream waende games, wewe unakuja unaanza kuwa pressure na ma remedials.
Unawa pressure.
What for? Siku na saa 2 usiku wako boarding, siku na saa 2 usiku. Mbona utese mtoto? So sometimes okay, we just but advising young, young, young teenagers, tafadhali. Kuchoma si issue. Issue ni kuongea.
Kuongea.
Kuchoma unaweza choma alafu ikuangukie. Ikikuangukia, hey, utalipa.
But you know,
Hey.
For me I think principal na walimu kwa saa hii wasipokaa chini na wanafunzi na wakuwe na waishi kama wazazi hivi na ndugu na dada.
Kama Shule zi watu
Naona saa hii kama hata shule mimi naona kama shule itakuwa.
And that is a message.
Naona there is an end School na mashule zinaenda kuisha.
There is an end. End of schooling. Unacheki ni Spana J. Mimi naona end of schooling haizi kuwa tutasema ati ni end of schooling, ni hivi wazae, tunajaribu kuambia hivi wazae. Sasa hizi Kenya kuna ma international schools. Na international schools zimetubeba wengi. Hata kama mtu ni maskini hana ghetto, atajikaza apeleke mtoto wake international school. You know why? Kwa sababu kwa international schools they communicate. They are in the current world. Wanaenda na venye the flow is going. Sasa nyinyi walimu wenye ambao mlifanya 844, mko na madegree na mamasters na mpaka PhD, tafadhalini ni wakati ya kunegotiate. Umeelewa generation ni generation iko na hasira, ni generation iko na Mungu. They just sit down na wana wake up na wanafanya kitu yenye you cannot avoid.
Alafu kwa saa hii unajua maisha ya mtu akikufa ni uchungu. Sasa inatakana psychology walete walimu kama wa psychology, yule walimu kama walimu kwa psychology kwa shule ya kutosha.
Bana.
Unajua
Sasa inamaanisha hii story na psychology, you see, nakumbuka tukiwa shule tulikuwa tunafunzwa life skill, tulikuwa tunafunzwa creative art na nini ingine? Okay, drawing iko kwa nini? Drawing iko kwa life skill. Tuseme na PE. PE ilikuwanga serious mazee. Hii kukosa PE unapigwa. Lakini sasa nyinyi walimu wa saa hii, nyinyi mmefocus kwa ati EE, excellent exceeding excellent. Mwache kufocus kwa paperwork. Pia mfocus kwa ground. Na hiyo story za kuchoma shule zitaisha. Na pia TSC, hao walimu pia kama unaona mishahara yao ni kidogo kidogo, wawapandishie mishahara. Hawatachoma, hawatakuwa influenced na hawatakuwa influenced na wale watu wako na bad behaviors na characters. So tafadhalini, kwa hiyo section ya kuchoma shule, mazee, hiyo story ya May wache ishe na May. Tuko June, tunaelekea.
June, yani hata kwanza hii June, hiyo mambo ikuwa imeisha yote.
Bana.
Walimu Sikizeni wanafunzi pia viboko, unajua sasa hivi viboko.
Tafadhalini.
Sasa wanafunzi sasa
Viboko haisaidii, msee ata harden.
Hata mwanafunzi piga mwanafunzi, ongea na mwanafunzi vizuri.
Muongeleshe kama mzazi.
Mwanafunzi anataka umpatie. Kama ni entertainment, wacha wanafunzi hata mweke entertainment, mimi naona weka hata entertainment Saturday na Sunday.
Mpe. Yeah, kama ni games, uweke hizo games.
Games ziko kila siku.
Ziko kila siku. Alafu weekend bana kukuwe na some function ile ya kukutanisha hao wanafunzi. Kama Starehe Girls, Starehe Boys, so wanakuanga na ile nature walk.
Nature walk.
Wanaenda to town.
Hizi matua zikuwe mingi.
Wacha watu watembee, like unaambia leo si cross country, lakini leo you just move around the school.
Shule iwe kama nyumbani, hata mwanafunzi akisikia nenda shule anafurahia.
Anafurahia bana. Nyinyi mnaona shule inakuwa kama jela.
Shule
Mnataka kutocha wanafunzi.
Acha ni mwanafunzi ikuwe free zone.
Isikuwe ndio hiyo. Alafu bado there is this character mazee. Hii Mei imeisha, hii Mei haijakuwa mzuri.
Yaani mimi imekuwa mbaya.
Watu wa black heart. Sisi tunaongelea wale watu wa black heart. Tulikuwa tunaenda kutafuta those souls, wale wenye wako na black hearts. Mazee, nyinyi watu wa black heart. Tafadhalini, you need to change the way. You need to change the way kwa sababu tushawa identify na tunawajua. Bana juzi hiyo tumeikiisha kwa ploti yangu bana. Kuna jamaa ameweka wanyama bana. Amefuga kuku, ako na dogi, ako na sungura na nguruwe. Sasa naisema kwa English ndio ipate watu wengi. Cat, pig, a dog and a chicken.
Yes.
Imagine asubuhi. Asubuhi yake tu anaamka tu hivi tu amezilisha tu chakula yake mzuri, ameziachilia, they are just walking. Zinatembea tu kwa mtaa.
Yes.
Akaenda shughuli Imagine alirudi jioni, akakuta everything ni zero.
zake. Imeibiwa ama wameua.
Ijaibiwa, Zimelala chini zote zimeuawa.
Oh.
Watu wako na roho gani mpaka mnaenda kuua nguruwe? Kitu inafukuza mapepo wa community. Mnaua. Kuku, ndege bwana. God anatua kwa hizo mandege, mnaua.
Dogi bwana, it's an animal tu ya kufukuza people with bad hearts.
Manze.
Mnaua.
Hiyo ni mbaya, too bad.
Mwache hizo. Msipeleke hasira zenyu kwa wanyama. Ukiona mtu amekukosea, usipeleke hasira kwa mifugo zake. Wewe mtafute, kaeni chini muongee.
Unajua iko hivi. Unajua wewe kama nimefuga mifugo zangu na hujafuga kitu, sasa unanionea wivu.
Bana.
Instead ya kuja kuniuliza ulifanyaje
Ukasucceed kufuga hizo dogi.
Sasa bado ukiziua, sasa bado naamka tu tena.
Unajua sasa hapo ndio hiyo nakwambia, na hizo roho zenye wanaua hizo kuku. Usifikirie zita reincarnate. They will reincarnate.
Ni kwa mtu anaua wanyama hawezi maisha.
Hawezi fanikiwa. Na huyo mtu hata hufai kumweka karibu. Mimi nilipata story nikafukuza Why killing?
The animals. Why killing?
Na Mungu ametupea akili ya kushinda wale wanyama. Wewe kwa nini uue wanyama? Umeona tu dogi na cross barabara, si wewe usimamishe hiyo gari yako umbwa ipite. Si kufyeka.
Hata midogi atakifanya, hata mimi sasa dogi yangu inikulia kwa ndo kuchezwa. Ni punishment kidogo ni next time.
Haifai kukula. Sasa wewe pengine for example, unajua hata ndio umbwa ikule hiyo kuku, hata tuseme umeiua pengine imekula kuku ama hiyo nguruwe imekula kuku zako. Wewe ndio kuja uwe nguruwe yenye imekula kuku zako. A pig au pig worth nguruwe. Mnyama anatoa pepo. Wewe unamuua. So umepata pepo zake. Sasa ndio usiue hiyo nguruwe. Kama imekula, punishment inakuanga rahisi. Ifunge. Kama ilikuwa imezoea kutembea, funga. Kama dogi ilikuwa imezoea kuiachilia, iundie nyumba yake. Na kama ni ngumu, contact us bana, tu follow pale chini hapo.
Kabisa kabisa.
Follow pale SpannerJay TV. Utaipata tu pale chini tu YouTube live. Tutakuonesha hadi manyumba za dogi.
Kabisa.
Na za kuku smart smart.
Kabisa.
Kama unadai.
Kabisa.
Kuliko kuua ama kuliko kuua huyo mnyama juu amekula kuku yako ama amekula kondoo yako ama ng'ombe, give him a punishment ama give it a punishment.
Kabisa.
Ifungie hiyo siku. Ifungie hiyo siku, ipe mfupa ikule. Itafunguka akili, itajua kweli kesho siwezi funguliwa nikakula nini? Kuku. Ama itrain. Na ikishindikana peana kwa wildlife service. Wataitrain the ni animal. Kuna watu wameumbwa kuchunga ng'ombe. Kuna watu kama madaktari wa veterinary, so wameundwa juu ya mang'ombe, juu ya kuku, mifugo. So tafadhalini nyinyi watu wa Black Hat, msilete hizo hasira zenyu kwa kuku zetu ama kwa mifugo. Pelekeni hasira zenyu mbali sana.
Kabisa.
Umesikia? Alafu tena watu wa JSS, tunakuja kwenyu. In the next 2 minutes after this break tunakuja kwenyu. Hello, this is SpannerJay TV and this is just but May edition. Tunawaleta tu polepole, tunakuja kwenyu, tuko live.